Mambo yanakwendaje?
Mambo ni mazuri.
Mbona sura inazidi kung'aa badala ya huzuni?
Huzuni na nini sasa?
Na msimu hakuwa mzuri sana.
Yameshapita hayo, tunaganga yajayo.
Au inatoa picha ya yajayo yanafurahisha?
Tunakoelekea ni kuzuri sana, ndio maana naona sura zimerudi kwenye ubora wake. Maboresho ambayo tunayafanya kwenye timu yetu yanatupa ishara ya kwamba tutakuwa na msimu bora sana msimu ujao. Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri sana. Wachezaji ambao tunaamini hawatotusaidia kwa misimu ijao tayari tumeshawapa thank you, na wachezaji ambao tunawahitaji kwa ajili ya msimu ujao tumeshaanza kuwasajili. Kwa hiyo hiyo peke yake inatoa matumaini makubwa ya kwamba msimu ujao Simba anarejea kwenye ufalme wake.
Tukianzia hapo kwenye hot cake ya wachezaji ambao mmewapa thank you, taarifa zinasema wanakaribia 15, kwa maana wa kigeni 8, wa nyumbani takriban 7.
Naweza nikawa sina idadi ya moja kwa moja, lakini naweza nikathibitisha kwamba ni wengi sana ambao tunaachana nao msimu huu. Mpaka sasa ambao tumeachana nao ni wachezaji watano, lakini bado wachezaji wengine zaidi tunakwenda kuachana nao. Mpaka sasa tumeachana na Saido Ntibazonkiza, tumeachana na John Bocco, tumeachana na Kennedy Wilson Juma, tumeachana na Luis Miquissone, tumeachana na nani mwingine watano hapo, jumla watano.
Safari ndefu, wengi sana mtawacha.
Sasa hao ni watano tu ambao tayari na ukiangalia kiuhalisia tumeachana na Inonga vile vile na Chilunda, kwa hiyo sita tumeachana nao. Sasa hao ni wale ambao wamemaliza mkataba, kwa hiyo kuachana nao haijakuwa kazi ngumu. Ilikuwa tu ni swala la kuwapa taarifa kwamba umemaliza mkataba, hautaendelea tena na sisi. Na wapo ambao wengine tunakwenda kuachana nao ambao bado wana mkataba na Simba. Sasa hawa wenye mkataba ni lazima ukae nao mezani, uzungumze nao terms za kuvunja mkataba, waambie navunja mkataba, mkataba unasemaje kama unavunjwa, kama kuna stahiki zake alipwe, kama kuna stahiki za kulipa klabu alipe, na baada hapo tuachane. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kuepusha migogoro ya kesi mbalimbali. Simba Sports Club tumejikita kwenye utawala bora, na kwenye utawala bora ni kuepusha migongano ambayo inaepukika. Kwa hiyo tunapoamua kuvunja mkataba na mchezaji, tunavunja mkataba, tunamlipa stahiki yake, anaondoka akiwa haidai klabu hata senti moja. Hatutaki kuwa wadaiwa sugu wa FIFA. Yaani ukienda FIFA hii leo, ili kuna klabu ili, yani ukifika pale FIFA pale Uswizi, bana, nani anadaiwa sana hapo? Unaambiwa nyuma mwiko na madeni mengi. Yaani hatutaki kuwa na sifa hiyo ya wadaiwa sugu. Sasa ili kuepuka aibu ndogo ndogo hizo, tunataka kumalizana na wachezaji wetu wote wanaondoka hapa wakiwa na mpunga wao, mnyama anaendelea na maisha yake.
Mbona kuna taarifa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanadai Simba japokuwa walikuwa hawajafika FIFA, kwa maana kulikuwa na fursa akiwemo nyota ambaye alitumikia vizuri Simba Jean Baleke Otos. Kuna taarifa kwamba alikuwa na madai yake, anadai kimya kimya.
Adai we.
Baleke. Au watu wa Simba wanadai kimya kimya. Mna uhusiano mzuri.
Kwanza tunachokifanya, mchezaji akiondoka anaondoka na fedha yake, na kama wakati huu hatuna fedha tunamwahidi muda fulani tunakulipa, na kweli ule muda ukifika tunamlipa, na ukifika huo muda hatuna hiyo fedha tunamwambia bana, hatujapata fedha, tutakulipa tena wakati mwingine. Ndio maana naona mambo yetu tunayamaliza wenyewe ndani kwa ndani. Tofauti na viongozi wengine, akidaiwa na mchezaji anazima simu, akipigiwa apokei, mara anamblock. Simba hatupo katika maisha hayo, na ndio maana huwezi kuona kesi yoyote ya Simba Sports Club. Uende kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, uende sijui bodi ya ligi, uende TFF, ukienda CAS, ukienda FIFA, huwezi kukutana na kesi kama hizo. Hata anayetudai iko namna ya kudili na mtu ambaye anakudai. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunasubiri kukabidhiwa majina ya wale ambao wana mikataba lakini hawataendelea na Simba Sports Club, ili mnyama tuwatangaze na tuendelee na mambo mengine.
Kwa hili fagio la chuma ambalo linapita ni kwa mujibu wa maoni ya kiufundi ya makocha aliyopita, sio kocha mpya ambaye labda tayari mmempata mjamtangaza.
Fagio la chuma, hata kama kungekuwa kuna mwalimu mpya, mwalimu mpya hajacheza na Saido, mwalimu mpya hajacheza na Chilunda, mwalimu mpya hajacheza na Inonga. Kwa hiyo hata tungekuwa na mwalimu mpya bado tungetumia ripoti ile ile ya mwalimu aliyokuwepo, kwa sababu yeye ndio anajua udhaifu wa hawa wachezaji wote ambao tumewaacha. Kwa hiyo tunatumia ripoti, mapendekezo na maoni ya benchi la ufundi ambalo tumemaliza nao msimu, wao wamependekeza kwa hali ilivyo na kwa mahitaji na matarajio ya Simba, huyu hawezi kutusaidia, huyu hawezi kutusaidia, huyu tusiende naye, huyu tuachane naye, tusimwongezee mkataba, arudi kwao, huyu msimchukue tena. Ndicho ambacho tunafanya kazi.